Yake ni makubwa bila hata kutarajia. Lakini nimesema kwamba bila kutegemea malipo. Kwa mfano, watu wa huduma katika vituo vya huduma za afya, tunahudumia kaya maskini, watu maskini ambao hawezi kupata hela, hawezi hata kulipia huduma wakati mwingine, lakini anahitaji huduma yako. Huyu mtu vile unapomhudumia kwa upendo, hawezi kulipa yeye, lakini katika ulimwengu wa roho jina lako linaandikwa katika watu waliowajali maskini, na wewe unakuwa umemkopesha Mungu. Unapomtumikia maskini unakuwa umemkopesha Mungu. Hayo ni maandiko. Kwa hiyo angalia unapohudumia watu, tena wahudumie kwa upendo na kwa kunyenyekea, kwa sababu hiyo fursa kuna mwingine anaitamani kuipata lakini hajaipata. Wewe mpaka unaletewa huyo mtu uhudumie, ina maana ni Mungu amekuamini, amekuweka hapo, ndio maana upo katika hiyo nafasi, na ukiichezea Mungu pia anaweza akaiondoa akaleta mtu mwingine. Kwa hiyo angalia hiyo nafasi sio ya kuchezea, umepewa ili utumikie na uwatumikie wengine, na kutumikia watu ndio kumtumikia Mungu. Tuangalie mifano ya watu ambao walitumika au walikuwa wanatoa huduma na baadaye wakawa watu wakuu. Mtu namba moja ni Yesu Kristo. Huyu sitaja kuelezea, watu tunamjua. Yesu Kristo alikuwa anawatumikia wengine, japo alikuwa ni Mungu, lakini alishuka na kuwatumikia wengine bila kujali Mungu wake. Na majaribu alipata. Najua na yeye anapata majaribu, lakini msijali, endelea kutumika kama vile ambavyo umeambiwa na wenzetu. Lakini pia tuangalie mwasisi wa taifa letu Julius Kambarage Nyerere, amekuwa akitumika, katumika mpaka Tanzania ikatambulikana kwamba Tanzania ni nchi huru, na mpaka leo hii mataifa mbalimbali yanamtambua kwa kuwa alitumika kwanza, lakini asingekuwa mtu mkuu kama asingetumika kwa Tanzania na kwa mataifa mengine. Angalia marais wetu wote wa awamu zote jinsi ambavyo wamekuwa wakitumika katika nyanja mbalimbali. Mwangalie Mama Samia sasa hivi anapotumika, anahangaika kila mkoa, kila mahali anatumika. Angeweza kuamua tu akawa anatuma watu wake, lakini anaenda mwenyewe, yuko mbele. Ni kwa nini? Kwa sababu ya ile misingi ya huduma ambayo iko ndani yake. Kwa hiyo na sisi kwa nafasi zetu tutumike. Angalia Mama Leliana leo ametoa mifano yake hapa. Unaona alivyokuwa anatumika, anakwambia ametembea vijiji 610, anaingia nyumba kwa nyumba, anaenda kuelimisha watu, anaenda kuwasaidia wamama kuamka, watu kuamka, kutokulala, kutokushiba. Huo ni zaidi hata ya utumishi wa Mungu. Huku kujitoa ni zaidi. Angalia Mama Kaganga jinsi alivyokuwa anapambana. Jiangalie wewe jinsi ambavyo unapopambana. Hiyo ni